Nini mnauza tu mradi ya nyumba? Kwa hiyo bill.
Shame on you.
Kwa nini nyumba peke yake ziko?
Wewe.
Wakenya tutaki nyumba.
Kama huhitaji nyumba, baada ya muda miaka 7, ama ukitaka kwenda retire, tunakurudishia pesa yako kama hujatumia kununua nyumba. Na tunaongeza interest.
Hiyo ni uongo.
Bwana. Bwana, watu si wajinga bwana.
Kama mnalalamika, jipangeni vizuri, kwa sababu mtalalamika siku mingi. Mtalalamika siku mingi.
What are you saying bwana?
Acha kuniguza.
Nasikia vibaya huko.
Wakenya hatutaki hiyo bill.
Nimekataa.
Mujue kenye mtafanya, hatutaki. Na hatutaki. Hii finance bill imekuja kutuangamiza.
Hiyo ni ndoto ya mchana bwana.
Kumbe hakuna mtu alielewa ya kwamba serikali ambayo iko ilikuwa inaingia ili igandamize Mkenya.
Hapo lazima tuambiane ukweli.
Nataka kusema namna hii. Hii maneno ya kuongeza ya kupiga 3% kwa wafanyikazi ndio muweze mkajengea wale ambapo wengine hawafanyi kazi, mnaweka vita kati ya wale wanafanya biashara na wale ambao wameajiriwa.
That is a very bad culture. We must move out of that.
Kwa sababu wale wameajiriwa watakuwa wakiona nyumba zinajengewa wale ambao hawakatwi pesa.
Wakenya wakiumia lazima tuongee bwana.
Kwa hivyo hapo tayari mshaweka vita.
Sema ni dynasty mbaya.
The famous song Safari oh yeah.
Raila bado anatosha tu. Ye ako na nguvu nyingi.
Hapana, hapana.
Safari ya bamba ni machero.
Ya pili napenda kusema namna hii. Hizo nyumba ni scam, my friend.
Hey!
Hizo nyumba ni scam.
Watu wawache mchezo bana.
Mwizi huyo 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 huyo.
Hizi nyumba ati zinajengewa watu waishi. Na ile mahesabu inapigwa. Mimi nikipewa hiyo nyumba nianze kulipa, nitakufa, mtoto yangu atakufa, hata mjukuu atakufa kabla hajamaliza kulipa hiyo nyumba.
Na mkikaa vile mnakaa tena,
Kwenda.
Shauri yenu, mambo itaharibika tena huko mbele.
Allah. Allah.
Kwa hivyo muache kutuletea maskamu. Sisi Wakenya tulishaerevuka.
Hapana, hiyo hapana.
Nataka kusema namna hii. Hapa kwetu Nakuru, sisi hatukukutuma wewe Kihika.
Hey, y'all, come look at this.
Uende ukaseme tunataka nyumba ambazo ziko na macho ndani. Sisi tunataka chakula kwanza. Tukishiba ndio tutaweza kuenda kwa hiyo choo unasema. Kwa hivyo wewe ulijipeleka ukajituma. Usiseme ni watu ya Nakuru wamekutuma.
Ai, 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 ai.
Sisi tumekataa hiyo bill. Na hatutaki hiyo bill.
Nilipata habari
na hatutakubali hiyo bill
kutoka mmoja wa watu wa Azimio, wakaniambia.
Mwanzo wewe Kihika, nataka kukuuliza.
Hapana, hiyo maneno mtawacha bwana. Ala.
Hizi nyumba ziko hapa Wax ambazo zimejengwa zikiwa zinaitwa low cost house. Tayari zilijengwa hapo. Hakuna mwanajua kali hata mmoja mliitisha milango. Hakuna mwanajua kali, na imejengwa opposite nyumba zetu za jua kali pale. Hakuna mwanajua kali alisupply materials pale.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Kwenda! Toka kwenda huko.
Hakuna chochote mlichukua pale.
Acha wapige mdomo.
Waendelee kuota.
What's wrong with you?
Hamukuwachukua wafanye mjengo pale.
Mimi najua na mijengo. Kwanza kubeba mawe. Mawe 9 ni kitu ngumu.
Hiyo ni ya kwanza. Na mnatudanganya hapa ati hawa, ati sisi hawa watu ya chini.
Si ndio?
Ndio tutapewa kazi. Kazi gani? Hakuna kazi. Rudisheni kazi kwa vijana. Vijana wapate ajira. Wacheni kumaliza kazi kwa vijana mkisema maneno ya mijengo. Na maneno ya mijengo ni kuhahama, yani ni kufinyilia kabisa.
Mutajua hamjui.